Cholo wanajita cholo.
Naombea dua wasenge wote waache usenge. Mungu ajalie hawa wasenge wawe maostazi. Hawa wanaojiita Rashidi, alafu wakajiita anti Rashidi. Mungu ajalie waongoze katika njia iliyokuwa thabiti. Mungu tujalie, tujalie. Hawa wanaume wajifanya wanawake, wawe maostazi, wawe na swali muda wote, hamsa salawatu, watoe sadaka, wawe maimamu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ajalie. Na serikali pia tunaiomba. Serikali pia tunaiomba. Hawa wasenge wakuonekana njiani wanaofanya mambo ya shughuli shughuli kama wasenge wafungwe miaka 10. Tunakuombeni pia serikali mtusaidie kwa hilo, kwa sababu sasa hivi washakuwapo wengi, shughuli wanafanya mpaka shughuli. Mungu ajalie ongoze waja wako. Rabbi, tunakuomba utuondoshie haya mashaka waliokuwa nao hawa wenzetu. Amin rabbil alamin.
Habari za mchana vipenzi, habari za muda huu. Haya, hebu nataka nimjibu huyu kijana. Mimi nataka nimjibu huyu kijana. Afunike kombe mwanaharamu apite, afunike kombe mwanaharamu apite. Asitaki watu waje juu wakaanza kuonyesheana vidole eti hatutaki mashoga. Hakuna anaotaka huo ushoga, hakuna anaotaka. Hata wewe mwanamme na urijali wako hukumuomba Mungu wewe mwanamme kuzungumza na Mungu kuwa wewe uwe mwanamme rijali. Hukuzungumza na Mungu, umejikuta tu wewe ni rijali. Na huyo alokuwa shoga hakuzungumza na Mungu kuwa awe shoga, amejikuta tu tayari ameshakuwa shoga. Wewe kama Mungu amekuumba rijali, kaa na urijali wako, na aliyeumbwa kuwa ni shoga akae na ushoga wake. Sisi tunamwamini Mungu katika nguzo sita za imani ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja, kheri na shari zote zinatokana kwake. Kwa hiyo wewe mwenye kheri yako kaa na kheri yako, na mwenye shari yake akae na shari yake. Mkutano huko kwa Mungu fainali. Tena mnakaa mkishauri mpaka na serikali. Hey, serikali wafunge wa mashoga miaka 10. Umemwona shoga tu. Huyo shoga hajifiri mwenyewe, shoga hufirwa. Mkitaja mashoga mtaje na mabasha, maana huko Zanzibar ndo yameenea hayo mambo, na ushahidi kuwa hayo mambo yameenea, sikiliza Mawio saa 12 kila siku kwenye Mawio, taarifa za habari za kwa mtu kabakwa hazikosekani. Kila siku watoto wanabakwa, kila siku watoto wanabakwa. Hivi wanaobakwa kila siku mnategemea kesho na kesho kutwa mnapata kizazi gani? Hata sasa hivi mnakaa mnaanza kulaumu, oh, mashoga mashoga mashoga. Kuna mtu anataka kuwa shoga? We kaka, nyamaza, hajakukuta nyamaza. Umenifahamu? Laiti Mwenyezi Mungu angekupa hicho kizazi cha mtoto kuwa shoga, usingenyanyua hizo fito zako za mdomo ukaanza kuzungumza. Hakuna anaomba awe rais, hakuna anaomba awe kiongozi, hakuna anaomba yamharibikie, hakuna anaomba. Sote tunapewa tu mitihani. Si mwana mtu anaswali sana hamsa salawati, ana uhakika akiingia peponi? Hana uhakika. Sote tunategemea rehema za Mwenyezi Mungu. Huyu mtu anakaa tena anaishawishi na serikali, serikali iwachukulie hatua hawa wanafirwa mahanisi na mabasha pia. Hivi labda nizungumze kitu kimoja. Huko Zanzibar au mahanisi wakikamatwa, wakiambiwa wawataje wanaowafanya, kuna atakayebakia? Kuna atakayebakia kwa huko Zanzibar? Maana mimi nimekaa Zanzibar naijua vizuri, A to Z, kuanzia juu mpaka chini. Hivi kuna research zilifanywa na yule, kuna mwanamke mmoja anaitwa Bi Amina Kichwa, kama mnamjua. Sasa hivi naona kanyamaza, alijifanya mwanaharakati mwisho wa siku akamshinda. Upo na wanaharakati wake, aliyafuatilia yale mambo, baada ya kuyajua, la, kumbe yanafanywa na watu hawa na watu hawa na hawa ndo wanawafanyaji wakubwa, yalimshinda. Sasa na wewe unakuja na mdomo wako, yatakushinda. Nyamaza. Umenielewa we kijana? Nyamaza, nyamaza tena, unyamaze hasa, manake huko Zanzibar kama zitafanywa tafiti za wanaume marijali, kama kuna wanaume marijali kilo 1 wakipimwa watapatikana robo, na hao robo yenyewe yatakuwa hatihati.
Mmenielewa? Huko Zanzibar hayo mambo ndo yapo hasa, lakini tena mnavyojifanya kuyachukia, mtakiri hamuyafanyi. Disco tuko pamoja, kwenye mashughuli tuko pamoja, vitandani tuko pamoja, kila pahala tuko pamoja. Nataka kusema nini nyie? Nyamaza, nyamaza, tustiriane huko. Hayo mambo yalivyoenea huko, nyamaza, watu wastiriane. Watu wakiamua kutajana, mtafunika nyuso zenu, aibu. Mimi nakwambia, watu wakiamua kutajana, mtafunika nyuso zenu, aibu. Na mkianza kuzungumzia habari ya kwa mashoga, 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 msiwasahau na mabasha, maana mchunguza bata hamli. Mnataka kumchunguza basha, mnataka kumchunguza shoga. Shoga unajua anafanywa na nani? Anajifanya mwenyewe yule, sikutakuwa kuna mtu pembeni yake anamfanya. Hebu fanyeni utafiti, hao mashoga wanafanywa na kina nani? Halafu mkisha kupata majibu ndio muje mkae mropoko mzungumze hizo kauli zenu. Mnajifanya nyinyi ndio wakamilifu wa kila kitu, hakuna alokuwa mkamilifu kuanzia mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia. Tungekuwa wakamilifu Adamu na Hawa wasingeletwa duniani, tungeendelea kuishi peponi, lakini tumeitwa dunia kwa sababu tuna mapungufu. Hakuna aliyekamilika, kila mtu ana mapungufu yake. Mnakaa mnasema shoga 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 shoga, anafirwa anafirwa, anajifira mwenyewe, anauchukua ubao wake anautia mkunduni. Sivyo, mnyamaze Wazanzibari, mnapenda tuhuma, mnapenda kuwatoa kasoro wenzenu, hali ya kuwa nyinyi wenyewe ndio mnawafanya hayo mambo. Hivi kama mimi niambiwe niataje watu tuliotembea nao area ya mjini, si ndo itajaa, ndo itajaa na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, tena itakuwa aibu hasa. Mmenielewa? Mnyamaze, sio kila siku mashoga mashoga, anajifira mwenyewe. Ingekuwa nyinyi nchi yenu ya kitukufu hiyo Zanzibar isingekuwa na kesi za ubakaji kila siku. Kila ukisikiliza mawio watu wamebakwa, kila ukisikiliza mawio watu wanabaka mpaka ng'ombe, na ushahidi tunao, manake mnatutumia wenyewe mawio. Tuko mbali, lakini mawio tunatumiwa. Mnyamaze Wazanzibari, mnyamaze, msizungumzie habari ya mashoga. Mmenifahamu? Wewe utamsema huyu shoga, huyu shoga, pengine anatembea na baba yako, utakuja kusema nini eh? Pengine anatembea na mjomba wako, utasema nini eh? Mnyamaze Wazanzibari, mnyamaze. Hamwishi kusema aibu za watu, hamwishi kusema kasoro za watu. Nyinyi wenyewe hapo mlipo aibu tupu. Maana mngekuwa saibu kila siku isingekuwa kuna kuja kasoro leo kwenye mawio huyu kambaka ng'ombe, huyu kambaka mtoto wa miaka 2, huyu kambaka mtoto wa miaka 3. Hata huku Dar es Salaam hizo kesi mimi sizisikii sana. Huku ninapokaa sizisikii kesi za kubakabaka. Zanzibar ndo zimeenea, ndo kwao, kila siku wabakaji, kila siku wabakaji. Mmekamilika nyinyi, nyamazeni, watu wasitiriane. Nimemaliza.